Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wito ambao amenipa, wito ambao Mungu amenipa kwa namna moja au nyingine. Sio wito ambao ninaweza nikamtakia mtu ninayempenda. Yaani siwezi nikawa nina mtu ambaye ninampenda kwa dhati halafu nikamtakia wito wa kwangu kama nilionao, kwa sababu sio wito unaofaa, sio wito mzuri. Na ukiangalia kwenye Biblia, throughout the Bible, ukitoka kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya, jinsi Mungu anavyompenda mtu fulani na kuwa karibu na yule mtu, ndivyo maisha yake hapa duniani yanavyozidi kuwa magumu. Si kama mnanielewa?
Amen.
Kwa sababu unaona na unasikia vitu vya Mungu, na anatarajia vile unavyoviona na kuvisikia uvifikishe kwa watu ambao wanaona kwa namna ya mwili, wanasikia kwa namna ya mwili, na huwezi kuwa blame wale watu, kwa sababu hata kuviona na kuvisikia vitu vya Mungu is a grace, ni neema ambayo Mungu asipokufungulia macho huwezi kuviona.
Amen.
Abrahamu anaambiwa toka nje usiku, tizama unaona nini? Alichokiona na context ambayo Mungu aliifungua ilikuwa ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo alivyoanza kuact na kufanya, alikuwa anafanya sawasawa na macho yake alivyofunguliwa kukiona kitu cha namna fulani. Musa, chukua mkono wako weka kwenye kwapa, toa, unauonaje? Weka kwenye kwapa, toa, unauonaje? Chukua fimbo yako iweke chini, what happens? Iokote fimbo yako kwa mkia, what happens? Musa, tazama kichaka kinachoungua. Kwa hiyo by the time Musa anatoka kutoka kwenye yale, anarudi huku chini, tayari macho yake yamekwisha kufunguka kwamba yuko Mungu ambaye anaweza akawasha kitu moto kisiteketee. Yuko Mungu anayeweza kugeuza fimbo ikawa
nyoka.
Nyoka. Yuko Mungu anayeweza kuponya ukoma au kuuleta ukoma.
Yes.
Kwa hiyo by the time ameshuka anakuja kuongea na kina Kora. By the time ameshuka anakuja kuongea na kina nani? Perspective yake ilikuwa tofauti. Vitu ambavyo Eliya aliviona, vitu ambavyo Elisha aliviona, vitu ambavyo Daudi aliviona, vitu ambavyo kina Yeremia waliviona, it gave them a different perspective about God. Vitu ambavyo Nuhu aliviona. Wakati Nuhu anazungumza kuhusu mvua, unajua Dolin, mvua ilikuwa haijaanza kunyesha duniani since creation, toka uumbaji. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mtu mwenye frame of reference. Unavyosema maji yananyesha kutoka juu, they didn't know. Kwa hiyo umeitwa kuja kuambia watu, and for 120 years you are speaking the same message, it is going to rain. Kwa watu ambao hawajawahi kuiona mvua. Si kama kuna mtu anapata ninachosema?
Yes.
Sasa kwake yeye Nuhu mvua ni halisi kwa sababu aliiona.
Yeah.
But not to the others. And sometimes hakuna kitu kigumu kama Mungu anakuambia ukawaambie watu kitu ambacho wewe umeona wao hawajaona. You cannot blame them for not believing you.
Yeah.
Because they have not seen what you have. Huwezi kuwalaumu kwa kutokukuamini kwa sababu hawajakiona ulichokiona. Huo ndio wito wangu kwa kifupi. Nina mambo mengi sana ya kuwaambia ambayo mengi siwezi hata kuyaongea kwenye setting ya kanisa kama hivi, kwa sababu mengi hamtayaamini. Ni mpaka yatokee kwanza ndio tutapata pa kuanzia.
Kwamba hicho kilichotokea kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa wiki iliyopita, wangapi mlikuwepo wiki iliyopita? Okay. Wewe. Queen na mwenzio mnione ofisini baada ya ibada. Tuliongea some things, foundational things. Na vitu nilivyoviongea, niliongea kuhusu vita vya kiroho kwa upande wa mali, fedha, influence. Nikaongea kuhusu vita vya kiroho katika mahusiano, mahusiano tu ya kawaida kati yenu nyie. Na tukakaa vile vile kwenye mahusiano ya kindoa baina ya mtu na mke wake. Na the reason ninaziaddress hizi topic ni kwa sababu, naomba mnisikilize, Wakristo kama Wakristo hatuna training in this area ukifananisha na dini zingine zote.
Yeah.
Wahindu, Wabuda, Waislamu wanapata foundational teachings kuanzia wako watoto wadogo kuhusu gender. Na matokeo yake tunayaona kwenye ndoa zao, kwamba ndoa za Kipentekoste zinavunjika asilimia 58. Ndoa za Wakatoliki zinavunjika asilimia 16. Ndoa za Waislamu zinavunjika asilimia 6. Ndoa za Buddhist zinavunjika asilimia 0.1. I mean Hindus, ambao wao unakwenda kumfahamu mume na mke siku ya harusi, lakini hukuwa na haja ya kumfahamu zaidi ya ile siku ya harusi, kwa sababu umemfahamu toka una miaka 6, kwa sababu umefundishwa habari zake.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo siku unakwenda kukutana naye, unakutana na mtu unayemfahamu. Ukienda kwenye sherehe zao, hata Waislamu wamefanya nini? Wanaume wanakaa upande wao, si ndio?
Ndio.
Na wanawake wanakaa upande wao. Tayari inatengeneza propriety kwamba wale waliokaa kule ni nani na hawa waliokaa kule ni nani. Huku walikokaa wanawake, hata kama ni CEO wa benki anakaa huko. Huku walikokaa wanaume, hata kama ni konda wa daladala anakaa huko.
Yes.
Kwa hiyo it's not about position in society. It's about position in gender.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanakuwa wanauelewa. Kwa hiyo anapoingia kwenye ndoa, process ya kile anaiona. Mimi dada zangu mnawafahamu, Naomi, Stella, yoyote hapa mwanaume ukija nyumbani halafu dada Naomi akaja sebleni, hata kama ni matokeo, wakati wa kumsalimia na ni mkubwa kwa huyu, kwa sababu ni kitu amekiona kwa mama yangu na ni kitu amekiona kwa bibi zetu, ni kitu ambacho kipo. Sasa kutokana na kukosa mafundisho tumeingiza neema, makanisa ya Kikristo yameingiza sisi wote ni wale wale chini ya Kristo, but that's not true. Sisi ni wale wale kwenye namna tunapokea wokovu, sio kwenye roles ambazo Mungu ametuumba. Mungu alivyoumba mwanadamu, mke, mwanadamu, mume, alitengeneza roles. Au roles ni nini? Role
Majukumu. Majukumu.
Yeah. Ni kama majukumu, lakini ni zaidi ya majukumu. Ni kama alitengeneza position ya kila mmoja anakuja kufitu wapi. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, uwe ni mtu wa Mungu, uwe sio mtu wa Mungu, that remains the same. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa kama Wakristo ni somo ambalo tumekosa kufundishwa, ambalo linaua kanisa na linaua ibada. Kama nilivyosema kwamba tunakwenda katika Kipindi ambacho ni very important tuwe na kanisa strong, kwa sababu kuna kwenda kuibuka opposition kubwa sana to the Christian faith. Na kama sisi huku ndani ya kanisa our foundation is not strong enough, kina Sheris hawawezi kuja kusimama. We must build for them a foundation. Lazima tujenge msingi kwa ajili ya watoto wanaokuja nyuma yetu kuja kuweza kusimama na kuweza kudeliver, kwa sababu tunavyokwenda kuizungumzia nuru, tunavyokwenda kuwashuhudia watu kuhusu nuru iliyomo ndani ya Kristo, tunavyokwenda kuwaambia watu kuhusu uzuri uliomo ndani ya kuwa kwa Kristo, they will criticize our marriages. They will criticize the way we treat our wives. Wata criticize namna tuna treat waume zetu. And they will have a point. Kuna kitu Biblia inazungumza, Petro anazungumza kwamba wanawake, anazungumza kuhusu propriety ya wanawake, namna wanavyotakiwa kuwa of a gentle and quiet spirit. Sema gentle and quiet.
Gentle and quiet.
Kuna siku nitaongea kwa nini mwanamke anafundishwa kuhusu kuwa quiet. Anasema wanawake wa namna hiyo, ili waume zao hata kama hawaamini wavutwe bila kuhubiriwa neno.
Amen.
Mmewahi kuinotice hiyo kitu? Kwamba mwenendo wa mtu, mwenendo wa mwanamke unaweza kumvuta mtu kuja kwa Kristo without preaching to them. Hivi ni vitu ambavyo kwenye kanisa we do not teach na vinalicost kanisa. Mungu alisema si vyema mwanaume awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Hiyo ni kwenye kitabu cha
Mwanzo.
Kitabu gani? Ezekieli, si ndio? Ah, Dolina amesema Ezekieli. Nitamfanyia Msaidizi.
Msaidizi.
Ngoja niwaambie nyie watu, Wakristo wakatokea kupata ufunuo wa huo mstari, tunaondoa semina zote za ndoa. Msaidizi. Okay. Ni sawa na kusema si bora huyu meneja akafanya kazi peke yake, zinamlemea, tumfanyie PA, personal assistant. Then kutakuja kuwa na problem kubwa sana kwenye relationship yao when the personal assistant becomes the manager and the manager becomes the personal assistant to the personal assistant. Mwanamke, kubali position yako. Wewe ni msaidizi, wewe ni enzyme, kikolezi kinachokoleza wito wa uliyemkuta.
Amen.
Na sio mwanaume anayeletwa kwa mke, ni mke analetwa kwa mwanamke.
Amen.
Na hata talaka hatoi mwanamke, anatoa Mwanamke anaomba talaka.
mwanaume.
That is the flow. Ninazungumza vitu ambavyo ni vigumu kwenu ili siku moja mje mnikumbuke kwamba aliwahi kusema hiki kitu. And huwezi kuamini, tunapozungumzia kuhusu ndoa tunazungumzia swala la worship.
Yes.
Because there's a way when that is messed up, worship is messed up. Tuko pamoja?
Ndio.
Matokeo unavyokwenda kuoa, huoi mwenzako. Mwanamke sio mwenzako, mwanamke sio shosti, mwanamke ni msaidizi. Kwa maana hiyo, ninakwenda kusema baadhi ya vitu hapa. Usiingie kwenye ndoa kwa mapenzi ya kihisia bila kujua yafuatayo. Ndoa Hatuingii kwa mapenzi ya kihisia kwamba mimi ninampenda. Yes, hiyo ina sehemu yake. Huingii kwa kufeel goosebumps. Nasikia? Huingii kwa kupenda kifua chake ji. Wala matokeo hatufuati makalio. Sisemi kwamba makalio hayana sehemu yake kwenye ufalme wa Mungu. Sehemu yake ipo. Lakini hatuingii only with emotions. Si ndio jamani?
Amen.
Labda ni address kwanza mwanamke afu takuja mwanaume.
Ndio.
Kwa mwanamke, anza kuassess vitu vifuatavyo unavyotafuta mwenza. Hii sasa ni kwa wale ambao hamjaolewa. Kwa ulioolewa it is too late. Kwa hiyo kwa mlioolewa mnivumilie tu kwa dakika chache.
Amen.
Angalia kama utaweza kumtii huyu mtu kwa kila kitu kama vile unamtii Yesu mwenyewe. Hiyo ni number 1. Je, huyu mtu, huyu kijana, can I obey him in everything like obeying Christ? Yaani huyu ninayemuona, huyu mwamba, naweza kumtii katika kila kitu. Naweza kumuita Bwana, sio tu mume. Kumuita mume ni rahisi, kumuita Bwana ina maana. Neno Bwana ndo neno hilo hilo tunamuita Yesu. Manake mmiliki, manake mtawala, mmiliki. Yaani ndio maana neno Mrs. Simbeye. Hatutaji tena jina la babako, Mrs. Simbeye, manake anayemilikiwa na Simbeye.
Amen.
Ipo kwenye level ya umiliki. Mke hamiliki mume, mume ndio ana mke. Ndio maana hatuoani, unaolewa.
Amen.
Matokeo unaoa, unayemuoa anaolewa. Ila ukisema siku tulipooana ushoga umekuwa activated. Yaani kuna mmoja kati yenu ni shoga. Hatuoani, unaolewa. Ni vitu vidogo eh? Lakini usipovielewa vinabadilisha maana nzima kwa maisha yenu yote.
Amen.
Ndio maana huwa nawakatalia vijana, unapokwenda kumchumbia binti usipige magoti. Ndoa inayoanza na mwanaume yuko magotini itaendelea akiwa magotini. Kwa kama mwanaume uliwahi kumpigia goti mke wako kumchumbia, nenda kamwambie kwamba sikumaanisha. Magoti yangu mimi nataka kumpigia Bwana tu. Samahani kwamba nilikupigia wewe, kwa sababu nilikuexpose kwa laana ya Mungu. Yesu Mungu hawezi kutaka magoti yangu yapigie wawili, yeye na mke. Nilikukosea wewe, nikamkosea na Mungu wangu, yasamehe magoti yangu. A man should never kneel before a woman ever. A man should never have to beg for love from a woman ever. Mnanisikia nachoongea?
Ndio.
Wanaume, hebu kazeni. If you are rejected, take it like a man. Ukikataliwa ichukue kama mwanaume. But never kneel before a woman to beg for love. Hakuna laana kubwa kuliko hiyo. Hao watu wa protocol nikajua wanakuja kunipiga. Amen.
Amen.
Kama usivyoweza kumnunia bosi kazini, olewa na mwanaume ambaye unajua hata afanye nini huwezi kumnunia. Kwa sababu bosi hata afanye nini kazini hajawahi kununiwa.
Unaweza kumnunia bosi ambaye ana saini cheki zako?
Hapana.
Tunazungumza. Ukileta wazo kwa bosi, mi naona kitu fulani tufanye hivi na hivi, akasema no, hilo wazo hapa tena mawazo ya kijinga sana, siku nyingine jiandae vizuri kabla ya kuja kupresent kwangu. Sasa samahani bosi. Halafu kesho anakuja anakwambia kwamba nani, Doreen, hebu nitafutie mtu aniletee chai au niletee wewe mwenye chai, sukari weka vijiko viwili.
Naenda.
Unakimbia unakwenda kuleta chai na maandazi, ukuambia ulete maandazi, lakini unaleta chai na maandazi.
Ndio.
But the same thing you present to Sishe kwamba mimi naona tufanye hivi na hivi, anasema no, hapana, hii tutafanya labda siku nyingine, kwa sasa tusimame kwenye wazo langu. Unanuna one week, why? Kwa nini yule hukuweza kumnunia ambaye naye ni mwanaume na ana mke nyumbani kwake, lakini you think you have permission kumnunia huyu kwa sababu naye amekataa wazo kama yule alivyokataa. So hajiwekee mentally kwamba lazima niolewe na mtu ambaye nitampa position kubwa kuliko bosi wangu. Nitazungumza kitu kingine, heshima yake mume. Ujue utakapoolewa naye, heshima yake ni zaidi ya heshima ya baba yako mzazi, ni zaidi ya heshima ya baba yake yeye mzazi, ni zaidi ya heshima ya kaka yako na ndugu zako. When you are married, sauti ya mume wako itakuwa ni kuu kuliko sauti ya baba yako aliyekuzaa. Usiingie kabisa kwenye ndoa na mwanaume ambaye unajua utaweza kumsikiza baba yako kuliko yeye. Baba akisema njooni Krismasi mle Moshi, mume akasema hapana, tunakwenda kula Zanzibar na watoto. Unafanya alichosema mume, no discussion, no kununa. Wanawake wa Kikristo, hii lazima kuweza kujifunza, kwa sababu ndio mapenzi ya Mungu kwenu.
Amen. Amen.
La sivyo, do not enter into marriage. Mume hahitaji kuheshimiwa kwa sababu yoyote ile, ila kwa sababu Mungu kamfanya kuwa mume. Nadhani mabinti tuliwahi kukaa chini ya mwembe pale nyumbani kwangu.
Amen.
Tukazungumza hili. Sababu baadhi yenu, kuna baadhi yenu mlikuwa mnasema Apostle, mume akinifanyia mambo ambayo mimi napenda, sijui nini na nini, inanifanya na mimi naweza kumheshimu. No. Kwa sababu nasema watiini waume zenu katika mambo yote kama kumtii Kristo. Mbona Kristo unamtii na maombi yako hajajibu?
We? Hey.
Eh? Au vyote wenzetu mmemuomba Yesu, Yesu immediately akafanya?
Hapana.
Kila Jumapili mnakuja mnampigia magoti na hajajibu maombi. Hajaleta lile gorofa, ule mradi, ule mtaji, hajaleta. Yet you kneel to him and you say to him every day, I love you, Lord, I love you. Na hajajibu. You should, ngoja niwape summary. You should treat your husband the same way you treat Jesus. They are the same.
Amen.
Yesu na mume wako Sara hawako tofauti. He always comes to you in the form of your husband.
Yeah.
And how you treat your husband is really how you are treating the Lord.
Wow.
Asante Suzy. Ninawapa summary. Ndoa sio ya kukimbilia. Na kwa wanaume, je, nitaweza kumpenda huyu mwanamke kama Yesu anavyolipenda kanisa?
Amen.
Angalia Yesu anasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao, kwamba nitaweza kumpenda mke kama mume, kama Kristo anavyolipenda kanisa. Angalia Yesu how he speaks well of the church. Even though wewe unadhani kwamba Yesu hajui madhaifu yaliyoko kwenye kanisa lenu.
Anajua boko wasengenyaji, wale wezi, lakini he speaks well kwamba Father, I have loved them, damu yangu imewakava. Akiwa anajua ndio mume anavyotakiwa kuwa, unless there's a specific reason. Mume siku zote anazungumza, anaweka picha njema kuhusu mke wake.
Amen.
Unless there's an issue that is being addressed, kwamba kuna issue ambayo inakuwa addressed na advisors, then the truth has to be spoken ili msaada uweze kupatikana. Lakini other than that, mimi siku zote nilitoa mfano Jumapili iliyopita, siku zote nimesimama mbele yenu, I have spoken positively about my wife, lakini haimaanishi kwamba hana issue zake. Mnanisikia nachosema? Ni kwa sababu ni lazima aweko wa kuwa Kristo kwa huyu mtu. Je, ninaweza kumpenda huyu mwanamke kama Yesu anavyolipenda kanisa? Ndio swali mwanaume inabidi ujiulize. Usiangalie tu sura yake, usiangalie tu ngozi yake, usiangalie anavyotembea. Kuna vitu basic vya kuweza kujiuliza. Kwa sababu hivyo, ngoja nikwambie, sura yake haitaokoa ndoa yenu, wala makalio yake hayataokoa ndoa yenu, wala hips zake hazitaokoa ndoa yenu.
Amen.
Ni your ability to cover.
Yeah.
Yesu hawezi kulinunia kanisa lake.
Sure.
Vivyo hivyo mume hawezi kumnunia mke.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Nabii Elisha, mnanisikia kule nyuma? Sajo, unanisikia kule nyuma? I know boys and their mothers. Shikunzi, nafahamu unavyompenda mama yako, lakini unaweza kumwenzi Peggy kuliko unavyomwenzi mama? If the answer is no, you have questions to ask yourself. Your wife should always come before your mom.
Amen.
Mimi niliwahi kulikuwa kuna issue ilitokea kati ya mke wangu na mama yangu mzazi. Yawezekana mke wangu alikuwa na makosa or not, lakini nilisimama upande wa mke wangu so much so mpaka ilibidi kiitishwe kikao cha ukoo. Dada zangu wote wakaitwa na ndugu wengine wakaitwa na mama wadogo wakaitwa na mimi nikaitwa kusutwa. Lakini sikuweza kulegeza msimamo kwamba I am with my wife in this, na ninajua inakuwa recorded, naongea ukweli kwamba niko na mke wangu katika hii. Mkirudi chumbani ndio unaweza ukasema ila pale kidogo kuna namna ilibidi urekebishe, ulikosea. Kwa sababu gani? Mume ni mwokozi wa mke wake kama vile Kristo alivyo mwokozi wa kanisa. Kwenye hilo eneo sidaiwi. What if there's an issue between your mom and your wife? Sishe. What do you do then? Kwenye kikao pale unasema kwa kweli Doreen, hata mimi nimemshangaa sana. Sikujua nimeoa mke wa namna hii. No husband should behave like that. Whenever it comes kwenye conflict kati ya ndugu zako na mke wako, always you must be on the side of your wife. Utamdiscipline chumbani but not publicly.
Amen. Amen.
Kwa sababu Kristo hawezi kukukana wewe hata mbele ya baba yake.
Amen.
Hawezi. Kama una mume anayeweza kukukana mbele ya ndugu zake, you are not married to a man. You are married to a boy. Kwa hiyo kwa vijana mlioko hapa, I am teaching you how to be men.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuwa mwanaume, kuwa mume is more than just being a father. It means unachagua kuwa Kristo kwenye maisha ya mtu fulani ambaye ni mdhaifu. Ukijaribu kuangalia jinsi gani sisi ni wadhaifu, lakini Kristo anatukava mbele ya Baba yake. Tunajivika Kristo anatukava kiasi kwamba yale mambo sasa, amebarikiwa yule mtu ambaye Mungu hamuhesabii dhambi zake. Sio kama unanielewa? Lakini sio kwamba mambo ambayo tunayafanya sisi hayamuumizi Kristo, yanamuumiza Kristo, yet he still covers us.
Amen.
Kwako mwanaume, ninazungumza na wewe, mke wako anaweza akafanya mambo ambayo yanakuumiza, yet you have to maintain her image mbele ya watu unapokuwa kwenye halaiki ya watu.
Amen.
Vile visu wanavyokuchoma, unavaa shati, unafunga na tai ili makovu yasionekane. Ndicho Kristo anachokifanya. It doesn't mean kwamba you are married to a perfect woman, but it means you are trying to be a perfect Lord for her.
Amen.
Kwa hiyo huoi tu, hatukimbilii. Vijana huwa tunaingia kwenye ndoa, mnakuwa mnawaza tu mambo ya chumbani, mambo ya kitandani. Yale mambo ni maybe 2% of marriage. Yaani ukishaingia kwenye ndoa unakuja kugundua kwamba yale mambo ni maybe 2%. Yaani unaweza ukafika mahali ambapo yale mambo hayahusiki, ni mengine kabisa yanahusika. So I am preparing you so that you do not make mistakes. Na mume ujue kwamba mke hahitaji kupendwa kwa sababu amefanya kitu fulani chema kwako, ila kwa sababu Mungu amemfanya kuwa mkeo.
Amen.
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 Kazi aliyopewa mwanaume ni kubwa ya kumpenda mke wake. Ndio maana wanaume wengi ni ngumu kuziacha familia zao. Kwa mwanamke it is easy to do so, lakini kwa mwanaume it is not so easy, kwa sababu ya huu wito ambao Mungu ameuweka ndani ya moyo wa kumpenda mke wake. Katika mawasiliano sasa, kwa wote mawasiliano, nizungumze kuhusu mawasiliano. Mnapoanza mahusiano, ongeeni kwa uwazi kuhusu matarajio yenu kila mmoja kwa mwenzie katika ndoa, ili viapo vyenu viwe halisi. Mnavyoapa for better for worse, uwe unajua capacity ya mwenzio for better or worse. Uwe unajua ni mtu wa namna gani, anapenda vitu vya namna gani, na msifiche, kwa sababu ndoa yenu itavunjika kwenye vile mnavyovificha. Vile mnavyovificha kwenye uchumba ndimo ndoa itakapopiga ufa. Try to be as open as possible. Mimi mwenzio sijawahi bwana, mimi ni bikira, ijulikane. Mimi mwenzio kwa kweli I have 10 years of experience, ijulikane. Na katika experience hiyo nilionayo, I prefer this way and this way, ijulikane. Ili mwenzio ajue kwamba huu mzigo siwezi. Yaani unajua kuna ile mtu tu unapima, unajidisqualify kwamba huu moto siwezi. Unajua viwandani kuna mota za aina mbalimbali. Kuna mota ya horsepower moja unaiconnect kwenye umeme wa 3 phase, lakini kuna mota za mpaka horsepower 1000 inakuwa connected kwenye umeme ambao haujapozwa, umeme wa 30 kV. Sasa kuna mtu mwingine mota yake ni 30 kV, huwezi kuchomeka kwenye umeme wa kawaida ikafanya kazi. That's a problem. Najua nimeongea kiinjinia, lakini kuna mtu kanielewa. Kina mama, mnavyofundisha mabinti, fundisheni kuhusu honesty, matarajio yake. Usijifanye mtakatifu. Usijifanye mtakatifu. Kuna vitu ambavyo watu wanajifanya watakatifu, na ndio maana kwenye ndoa watu wanapoanza kutoka nje na kuanza kuchepuka, wana uwezo wa kufanya vitu na wale wanaochepuka nao nje ambavyo hawawezi kufanya na waume zao au na wake zao, kwa sababu huku ndani unaleta utakatifu. Nikisema hivi ataniona amefreak. Ndoa hatuoi kwa ajili ya roho, tunaoa kwa ajili ya mwili.
Amen. Yeah.
Nilisema wiki iliyopita, huoi ili upate prayer partner. Unaoa ili upate mtu wa kuzini naye katika kichwa cha Kristo. Tuko pamoja?
Amen.
Ko be open.
Say what you want to be done. Say what you want to do. Ule utaalamu unaopeleka nje, Mungu amekupa kwa ajili ya ndani.
Amen.
Kuna vitu, ngoja niwaambie, it's okay. Wengi tumekulia makanisani hapa, wengi tumekulia kwenye kole, wengi ni washamba wa ngono mpaka unakuja kuingia kwenye ndoa. It is okay kumfundisha mwenzio. So each of you matarajio yenu yajulikane. Na each of you you must make known the way you want to be satisfied. Tuko pamoja eh?
Amen.
Communication. Avoid image ya kutafuta perfect church girl or church boy wa kuolewa naye.
Amen.
Kwamba huyu anaonekana ni mwana maombi. Rafiki yangu, hutakuja kulala na maombi, utalala na mtu. Andika hiyo. Hulali na maombi. Wewe unadhani baada ya kumuoa mkiingia chumbani anaanza kukunenea kwa lugha? Is that what you think? Ananena mpaka unapata usingizi. Eh? Sometimes watu ambao wanaonekana kuwa ni perfect kuliko wenzao, they are the worst.
Yes.
They are the worst.
Yeah.
Ongozwa tu na Roho wa Mungu. Do not look for perfection.
Yes.
Wala usitafute kuoa mwanaume ambaye ni bikira au mwanamke ambaye ni bikira. Most of the times shida inaanzia hapo.
Amen.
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 Tafuta tu mtu anayempenda Mungu.
Amen.
Tafuta tu mtu ambaye amejikabidhi kwa Mungu maisha yake.
Amen.
Tafuta mtu ambaye amepondeka kwa Kristo. Kuna watu wengine wana historia mbaya, lakini conversion yao katika Kristo, Mungu amewa convert, ni conversion ya kweli.
Yes.
And they will make the best wife for you or the best husband for you.
Amen.
Without judging their history.
Yeah.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Sasa ninajua tumeongea sana kuhusu wanawake kucooperate na waume zao kwenye eneo la sex na nini. Lakini nina vitu vigumu vya kuongea na wanaume ambavyo siwezi kuviongea hapa, ambavyo nitaomba wanaume wote, mradi wewe ni wa kiume, nitataka nikutane na nyie separately away from this place, ambapo tutaongea mambo yetu sisi wanaume kwenye eneo la sex, ambayo mara nyingine yanafanya tunaaibisha kambi, kwa sababu kuna mambo kama wanaume wa Kikristo hatujaongea. Maswala kuhusu diet, maswala kuhusu mental training, maswala kuhusu mazoezi, maswala kuhusu vitu fulani. Unakuta baba uko hoi tu muda wote, volti ikipanda 50 tu hoi, huwezi kuendelea. Unajua ndege kubwa, mimi nimepanda ndege kubwa. Ndege kubwa inavyosafiri, mfano mnaondoka hapa kwenda Uingereza, wanaijaza mafuta ya kutosha kukaa angani masaa 10, ambayo ni zaidi ya lita 150,000. Masaa 10 zinaingizwa mle ndani kama semi trailer mbili na nusu za mafuta tu. Ile ndege ikijaza mafuta ya kwenda London non-stop, hamwezi mkaipigia kwamba oh, kuna issue imetokea, tunaomba utue Zanzibar kumchukua mtu. Zanzibar is too close, haiwezi kutua kwa sababu weight ni kubwa. Mafuta yamekuwa calculated kwamba by the time inakwenda kutua kule inaweza kutua gently kwa sababu mafuta yanakuwa yameisha. Lakini kwa mafuta ambayo yamebeba kutoka Dar es Salaam hayawezi yakawa yameisha in 10 minutes kufika Zanzibar, it will crash. Ukiiforce kutua, ndio maana huwa wanaweka kwenye holding pattern juu. Pilot anapata muda wa kumwaga mafuta, wanafungulia matenki, wanamwaga mafuta ili iweze kutua. Haiwezi kutua immediately after take off kwa sababu it's too heavy. Lakini ndege ndogo kama Cessna inaweza ikatoka Dar es Salaam ikatua Bagamoyo, no problem.
That is men. Men can take off and land quickly. Women ni kama Boeing, inachelewa ku take off, lakini iki take off it can go longer. Hilo fumbo naomba nisilielezee. Kwa wanaume inabidi tuwe na kikao chetu kujifunza jinsi ya kuwa pilot mzuri wa kujua jinsi ya kuendesha ndege zote mbili, ya masafa mafupi na masafa marefu, halafu zote zikafika salama.
Amen.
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 Vipi, mnaona aibu? Tunaishi katika generation ya athari mbalimbali. Ndoa za miaka 10 au 20 kutoka sasa, Mungu azisaidie sana.
Amen.
Kwa sababu upande mmoja kuna mabinti ambao wanasoma, wako vyuo na nini. Kuna dada mmoja alikuwa ananiambia kwamba kule chuoni kwao 80% ya mabinti walioko kwenye yale mabweni wana vifaa. Sina haja ya kueleza kuhusu hivyo vifaa, si ndio?
Ndio.
Sema vifaa.
Vifaa.
Wana vifaa vya kuwasaidia company in the absence of a man. Vifaa vingine vina umeme, vya betri. Vifaa vingine ni vya kawaida kabisa. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa watu ambao wamezoea kutumia vifaa, ninazungumza na hivyo kwa sababu kanisa halijakwepwa kwenye hilo eneo. Kwa watu ambao wamezoea kutumia vifaa, hawawezi kuja kuridhika na mwanadamu wa nyama na damu. Mnanisikia ninachosema kina mama? Kuna vile vifaa mmeficha kwenye drawer la mwisho chini. Ukikizoea kile, mume hawezi kukusaidia kitu kwa sababu ni mtu. Kile kiko ready 24/7 na hakichoki. Na vingine vinatumia betri, kazi yako kubadilisha tu betri. Kina betri kinatetemeka, mume wako hatetemeki, ni mtu. Kwa hiyo lazima utamwona tu anaboa baada ya muda fulani. Sasa unakuta on the one hand tuna wasichana wanaokuwa wamezoea kuwa na vifaa. Na siku hizi kwa hapa Dar es Salaam ukikihitaji unapiga, wanakuletea na pikipiki mpaka nyumbani, si ndio? Wanafanya delivery. Wanakuletea mpaka nyumbani, unalipa kikifika. Unakuta kuna mabinti na baadhi ya vile vifaa unakuta ni industrial size. Yaani nasema industrial size. Ni kama kiwanda, unaangalia kwamba mtu wa Mungu, hii nini? Sasa na kwa upande wa pili unakuta kuna vijana, kwa sababu tayari ana nguvu, yuko nini, lakini ameingiwa tu na kasumba fulani, nataka niende nikapige, nataka nikapige show, yani anakuwa kama anaenda vitani. Wanatumia maviagra, sildenafil, tadalafil, vumbi la Kongo, mkuyati, wanatumia vitu vya ajabu. Ukianza nayo kwenye miaka 16, 17, 18, by the time unafika 30 years you are done, hata dawa hazirespond tena. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na wimbi kubwa la vijana ambao after 30 they've lost their ability to have sex. Na wimbi kubwa la mabinti ambao hawezi kuja kuridhika na mwanadamu wa kiume kwa sababu amezoea wa plastiki. Halafu hawa wawili tunakuja kuwaunganisha katika ndoa takatifu kanisani. Maombi yanaanzia pale. Niliwaambia toka mwanzo, niliwaonya kwamba kazi yangu mimi niliyoitiwa sio nyepesi. Ninaongea vitu ambavyo sio vyepesi kuviongea, sio kwa sababu ninapenda, ila ni kwa sababu mtaviishi.
Amen.
Yaani kwa hakika mtaviishi na mtaviona. For young men ambao mmezoea kutumia mavumbi haya ya Kongo, mkuyati, vitu vya ajabu ajabu, unakula macho yamekutoka yako hivi, ezifu unakwenda vitani. Hiyo nguvu yako itumie kwenye productivity, kuzalisha pesa. Yaani ingekuwa kuna Viagra ambayo unakula ukila unafanya biashara, yaani unafanya biashara kweli kweli, ningesema hiyo kuleni. Lakini sio hiyo kitu.
It is killing you. Na kina mama na mabinti, kama kuna upweke, hivyo vitu vingine mviache, kwa sababu vitakufanya ushindwe kuridhika na mwanadamu ambaye ana damu kwenye mishipa yake. Amen.
Amen.
Kina mama, nimeongea sana.
Amen.
Hebu tuangalie kwenye Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5. Nisomee mstari wa 33.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 33. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Okay, watumishi wa Mungu, wana theolojia, naomba mnielekeze. Anasema mume asikose kumpenda mke wake kama
mke wake nafsi yake mwenyewe.
Kama nafsi yake mwenyewe. Hapo anatoa instructions kwa wote wawili. Mpende mke wako kama nafsi yako mwenyewe. That's understandable. Kwa sababu ndivyo Kristo anavyolipenda kanisa. Kwa sababu ni mwili wake. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo obviously kumpenda mke unampenda kama nafsi yako mwenyewe kwa sababu ndivyo Kristo alivyotuonyesha kufanya. Anasema lakini mke, instruction kwa mke ni nini? Mke asikose
kumstahi mumewe.
Hebu tuongelee hiyo. Staha ni nini?
Usitiri.
Staha ni nini?
Kuficha.
Bwana Peter. Eh? Hebu ongea kwa nguvu kidogo. Kumfichia mtu aibu zake. Mwalimu Devi? Ongea, ongea, ongea. Kusitiri. Yes. Kuna definition ya tofauti. Kwa nini mwanamke anapewa instruction na Mungu kumstahi mume? Yeye ameambiwa tu apendwe. Lakini yeye ameambiwa huyu bwana mstahi, aliyemuumba mwanaume, aliyemuita katika wito, aliyemjaza Roho Mtakatifu, amesema huyu niliyemuokoa, huyu niliyemuumba, huyu niliyemjaza Roho Mtakatifu, ninaomba umstahi. Kwa nini mwanamke apewe instruction hiyo na Mungu? Rebecca. Ni nini kiko kwa mwanaume ambacho Mungu amekiona kinahitaji mtu amstahi, asimuexpose kwa watu? What is it? Yaani hii ni kutoka kwa Mungu mwenyewe kabisa. Anakupa mtu ambaye anajua huyu mtu ana capacity ya kukosea, ana uwezo wa kukosea. Ikitokea amefanya hivyo, kazi yako ni moja, do not expose him.
Wow.
Kwa sababu gani? Huyu mtu ni baba, ni baba kwako, ni baba kwa watoto. Unakumbuka kwenye Agano la Kale kilichotokea kwa wale wana ambao walimuexpose baba yao? Do you remember what happened?
Yes.
Walimuexpose baba yao, wengine wakarudi kinyume nyume, wakaenda kufunika aibu yake isiweze kuonekana. Ngojeni niwaambie wanawake, hakuna laana kubwa ambayo unaweza ukajichumia kwenye maisha yako like exposing the misdeeds of your husband, like exposing the weaknesses of your husband. Kuna namna ya kudeal na hiyo issue, but not exposure.
Wow.
Unajaribu kujifunika wewe na kumuexpose yeye. Hicho kitu Biblia imekiaddress specifically kwenye huo mstari. Waume, wapendeni wake zenu kama mnavyojipenda wenyewe. Wake, yani wewe hata kumpenda mume hujaambiwa umpende, umeambiwa tu mstiri. Haleluya.
Amen.
Hadi hapo mnadhani kuna kitu Biblia haijaongea?
Kuhusu ndoa?
Hapana.
Biblia imeongea yote. Amen. Be careful na mambo mnayoyasikia huko kazini. Mume unayoyasikia, mke unayoyasikia, kama mwanaume anatakiwa afanye hivi na hivi, mwanaume wa kweli siku hizi kuna hiyo sana hiyo. A real man would do this, a real man, a real man. Ukimuuliza huyo mwanamke anayesema a real man, yeye mwenyewe hana baba. Baba alishaondokaga muda mrefu toka yuko mtoto mdogo. How do you know about a real man? Au hajaolewa. Anakwambia wewe umekaa kwenye ndoa miaka 10 kwamba a real man is supposed to do this. How do you know about a real man when you are not married yourself? Or a real woman anatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi. Kuna vitu vingi sana wa baba mnavisikia makazini kwenu ambavyo mnakuja kuvileta nyumbani vinaharibu mambo. Wamama mnavisikia makazini kwenu, mnakuja kuvileta nyumbani vinaharibu mambo. Be careful what you hear. Hallelujah.
Amen.
Na kila mmoja kwa kule uliko, you will always be pursued by other people. How close you let people in will always determine how safe your marriage is.
Yes.
Mnavyokuwa kule, wa baba utafukuziwa, wa mama utafukuziwa. Wale watu wanaokutamani, wanaokufukuzia, jinsi gani unawakaribisha karibu na wewe, jinsi gani unawaonyesha ni aina gani ya jokes wanaweza wakazifanya na wewe, ni aina gani wanaweza mwingine anaweza akapita anajifanya kama anapita, wewe uko pale una print, akakugusa makalio unajichekesha, au akakugusa kifua unajichekesha, halafu nini, anaanza kuondoa ile mipaka slowly until ile mipaka inakuwa haipo. Na unakuta mazoea yanaanza kuzaa tabia.
Yeah.
Tabia inazaa stronghold katika maisha yenu. Before you know it, you are in trouble. Hallelujah.
Amen.
Sasa kuna issue nyingine hapa. If you know, sasa kwa wale walioko kwenye ndoa na kwa wale watakaoingia kwenye ndoa, hapa ninawapatia siri za mtihani wa taifa. If you know you have become or are becoming uninterested in your partner sexually for extended periods of time, number one, ujue kwamba your marriage is under spiritual attack.
Yes.
Usiichukulie kwamba ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Unapoona huvutiwi na mwenzio au huvutiwi na tendo la ndoa, ujue kwamba ndoa yenu iko under serious strong spiritual attack. Na mara nyingi hiyo ikitokea, hata ukiangalia historia ya familia yenu, sio familia yako na mume wako au yako na mke wako, lakini familia ulikozaliwa, ukiangalia utaona the same trends na huko, because it is a generational problem, it is a generational curse, something that you need to work on. Na kama kuna shida ya namna hiyo, the worst possible thing you could do is fight it yourself.
Amen.
Kosa kubwa unavyoweza kufanya ni kujitenga ili upambane na hiyo hali peke yako. Always kunavyotokea eneo la separation sexually between the two of you, that is the time to come together to fight it together. Hakuna mtu ambaye amewahi kujiseparate akajaribu kupigana kule na mwenzie anapigana huku ambao wakawahi kushinda hiyo vita, haiwezekani. Tuko pamoja eh?
Amen.
Ikitokea shida kama hii, you come together and you fight together. Amen.
Amen.
Njoo pamoja, ombeni pamoja, wekeni ratiba ya kufunga na kuomba pamoja, strategize, pendaneni kwa makusudi. Msipendane kwa feelings, kwamba I feel like I love him, I feel like I love her. No, uwe intentional kwamba I love her no matter what, I love him no matter what. Make it purposeful. Do not trust your feelings, trust what you know, kwamba I love him, kwamba I love her. Trust that thing.
Ndoa iliyojengwa juu ya feelings haiwezi kusimama. Only ndoa iliyojengwa out of the knowledge of God can stand. Hallelujah. Kwa hiyo mnapigana kwa pamoja, sio mnapigana nyie kwa nyie, mnapigana kwa pamoja until victory is assured. Do not allow fights to disrupt sexual intimacy. Usiruhusu magomvi yenu kuzuia uwezo wenu wa kushiriki mwili, kwa sababu mnavyoshiriki mwili mara nyingi ndiyo reconciliation inatokea. Mara nyingi utakuta kwamba hata kama kuna fight kati yako na mwenzio, mkishashiriki mwili unakuta ile fight imedissolve, kwa sababu ndio mechanism ambayo Mungu ametengeneza to solve issues. If you cannot have sex, you cannot solve issues. It is that simple. Kwa wanaoandika iandike hiyo. If you cannot have sex, your issues will never be solved. Ever. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mnavyokuja pamoja sexually, you are doing it as a ministry to each other and as a means to fight the enemy spiritually and physically. Mnavyokuja pamoja katika tendo la ndoa, mnafanya kama huduma kila mmoja kwa mwenzie, na mnaifanya kama ni namna ya kupigana na adui kiroho na kimwili. Sex is spiritual warfare. Ni vita vya kiroho, kwa sababu sex ina uwezo wa kufanya kitu ambacho maombi hayawezi kufanya. Narudia, sex between a husband and wife can do something that prayers will never do.
Amen.
And we are never designed to do. Amen.
Amen.
Kwenye mahusiano ninasema keep short accounts with each other, kwamba msiruhusu maswala yamekuwa mengi kabla ya kutafuta suluhisho. Kikitokea kitu, let it be addressed right then and there. Usisubiri mpaka vimekuwa vingi, sababu imekuwa nyingi mpaka moyo umetengeneza usaha, moyo umetengeneza vidonda, halafu mlipuko unatokea, ndio mnakuja kujaribu kutaka kuaddress. By then destruction ambayo inakuwa imeshatokea inakuwa too late, inakuwa ni too much. Point nyingine, popote pale yanapokuja comparison au kufananisha, marriage will die. Wenzetu wamejenga nyumba, sisi bado. Wenzetu wana biashara, sisi bado. Wenzetu wamefanya hiki na hiki, sisi bado. Mwenzangu amenunuliwa hiki, mimi sijapata. Comparison. Na whenever unaanza kumcompare mwenzako na mtu mwingine, lazima atafeli, kwa sababu haijalishi umemuoa nani, lazima kuna mzuri kuliko yeye.
Yeah.
Ulijua hiyo?
Yes.
Yaani matokeo, haijalishi umemuoa nani, lazima kuna mkali wake. Haijalishi umeolewa na nani, lazima kuna mtu tajiri kuliko yeye, ana cheo kuliko yeye, ana vitu vingine vingi kuliko yeye. Comparison ni kutokuridhika, na kutokuridhika hakumpendezi Mungu, because there will always be someone better than your husband. There will always be someone better than your wife. Better, better looking, better behaved, better loving. But you are committed to your wife. It doesn't matter about the other person. What matters is your commitment. Hallelujah.
Amen.
Sijajua kama tuna mwanasheria hapa, naona wanasheria wangu wote leo hawapo. Sijajua kiserikali ndoa inakuwa imevunjika kama tendo la ndoa halipo kwa muda gani? Kuna anayefahamu hiyo kitu kwa serikali ya Tanzania?
Is it mwezi mmoja, miezi miwili? Lakini kuna sheria. Kuna sheria ambayo inazungumza kwamba mtu anapokosa haki ya tendo la ndoa, the marriage is null and void. Kwa maana hiyo, ndoa zilizovunjika kwa Wakristo ni ngapi? Na ngapi ziko alive? Linaitwa tendo la ndoa kwa sababu bila lile tendo hakuna ndoa.
Yeah.
Ni mtu kaka na dada. You have no reason to be together. Sasa ndoa inapoteza uhalali kiroho na kisheria pale ambapo tendo la ndoa linakuwa halipo, ndoa inakuwa imekufa. Na kisheria kabisa, kimungu, na hata kwa sheria za nchi yoyote ile husika. Aidha, kunapokosekana haki ya hicho kitu, vitu kadhaa vinatakiwa vitokee. One, either a solution is supposed to be found. Kwa Tanzania mtaelekezwa kwanza ustawi wa jamii. Ikishindikana, a divorce should follow, kwa sababu ya kukosekana kwa hicho kitu. Na mimi ninazungumza kwenu nyie watu wa NTM the same way, kwamba ikitokea wewe ni mume au mke ambaye unanyimwa continuously, you have the right to ask for a divorce. Hiyo ninazungumza kama kiongozi wenu na kama askofu wenu. Unaruhusiwa kabisa na bila aibu. Au mruhusu mumeo apate mwenza mwingine halali ili awe anapata haki yake kule. Kwa nini nimesema mruhusu mumeo, sijasema mruhusu mkeo? Nina sababu ya kibiblia. Tuko pamoja? Niwaeleze kuhusu mume na mke.
Ndio.
Mume na mke wameumbwa kumodo au kutengeneza uhusiano kati ya Mungu na kanisa au Mungu na wanadamu. God always gives. We always receive from God. And whatever we receive from God, we become Him. We become His sons because we have received something from Him. Mmenielewa, eh?
Amen.
Mungu anatoa, sisi tunapokea. Kumbuka hiyo. Sasa hivi geneticists wanafundisha na wanasayansi wanafundisha, iko published, unaweza ukai search mwenyewe kwenye Google kwa wakati wako. Sasa samahani kwa ninachokwenda kusema, najua mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hiyo siifuti, hiyo iko hivyo. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Lakini ndani ya mwili wa mwanamke yoyote aliyoko hapa zipo DNA hai za wanaume wote ambao wamewahi kulala nao maisha yake yote. Hiyo ni kidaktari na ni kisayansi kabisa. DNA ya mwanaume ikiwa injected into a woman haifi. It becomes a part of her body. Ndio maana unaweza ukawa ulikuwa unalala na mwanaume A, mkaachana hata 5 years ago, halafu ukaja kuzaa na mwanaume B, mtoto akafanana na mwanaume A pamoja na kwamba ni mbegu ya mwanaume B, kwa sababu sehemu ya vinasaba vya yule mwanaume vimepenya, viko ndani ya huyu mtoto. Ndio tofauti ya mwanaume na mwanamke. Hii ndiyo sababu mwanamke ni hekalu sio tu la Mungu, lakini ni hekalu la mume wake vile vile, kwa sababu mume anaishi ndani ya mke forever. Mnavyokuwa kwenye familia, mume akichepuka haileti contamination in the family, kwa sababu kule anakokwenda yeye anatoa life, anatoa uzima, anatoa DNA, ana donate, haileti nyumbani.
The family is still intact. Mke akitoka, anavyorudi anarudi na life and DNA from another man, anakuja kumletea mume wake na familia yao. There's contamination. Ndio maana Biblia ilikuwa inasema kwa ajili ya uasherati mume anaweza akamwacha mke, lakini haijazungumza mke anaweza akamwacha mume for the same. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni mume ndio anatoa divorce, sio mke. Sasa mke akitoka kwenye ndoa, mume anaweza akamwacha, kwa sababu akirudi anarudi na contamination. It's not the same as mume akitoka. Ndio maana hata kwa Yesu walivyomleta yule mwanamke amekamatwa kwenye the act of adultery, hawakumleta na mwanaume, they brought the woman. Na Yesu hakuwauliza mwanaume yuko wapi, kwa sababu alikuwa anazungumza na culture kwamba aliyechepuka ni mwanamke, not the man. Kwa hiyo uwezo wa mwanaume kumsamehe mke wake must be greater than uwezo wa mwanamke kumsamehe mume wake, kwa sababu mume akitoka ana donate, he does not bring anything home. Mke akitoka analeta alivyovipokea, kwa sababu amereceive. Hata kama ni condom ilitumika, amereceive spiritual energy ya mwanaume mwingine, halafu ameileta. Na kwa mfano huo huo ndio kwetu sisi na Kristo. Ndio maana mwili wa mwanamke unachukuliwa kwa heshima kubwa kuliko mwili wa mwanaume. Mwili wa mwanaume si hata akitoa t-shirt hapa akatembea kifua wazi anakwenda kwenye gari, hakuna mtu atakaye nani atasema tu labda shati ilidondokewa na juisi au umetapikiwa na mtoto, hakuna atakayeshtuka. Lakini hakuna mtu anaweza akamruhusu Doreen kutembea kifua wazi anakwenda kwenye gari. Why? Because her body is the temple. Mwili wa mwanamke unapewa heshima kubwa kuliko mwili wa mwanaume, hata serikali yoyote ile. Mwanamke anaambiwa please cover your legs, but not a man. Miguu ya mwanaume na vinyweleo na minyweleo nyweleo yake, ukipita hapa watu ona miguu ya yule, kila mmoja anacheka. Lakini mwanamke is like, whoa, what happened? Hebu cover that. Kwa sababu mwili wa mwanamke unakuwa treated kwa heshima kubwa. Na ngoja niwaambie, a man cheating is not the same as a woman cheating. Haviko sawa. Haviko sawa. Hebu tuangalie kwenye Matendo, Mathayo 19. Kwenye Mathayo 19, samani ninawakuza leo lakini inabidi tu mkue. Kwenye Mathayo 19 mstari kuanzia wa 4.
Mathayo 19 mstari wa 4.
Wewe soma tu kuendelea.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ni wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
Umeona? Yesu anasema awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Hawa walimuuliza, kuna Biblia nyingine translation walikuwa wanamuuliza Yesu kwamba mbona Musa aliruhusu mtu kumwacha mke wake for any and every reason. Biblia ya Kiingereza nimetumia neno hilo, for any and every reason. Sasa these people, okay, naomba mnitizame. Yesu, kumbuka, alikuwa anaongea na watu ambao culture yao was polygamist. Alikuwa anaongea na watu ambao tayari utamaduni wao walikuwa ni ndoa za wake wengi, kwa sababu Wayahudi walikuwa ni ndoa za wake wengi. Mpaka kwenye kanisa. Kwenye kanisa ni askofu tu, kwa sababu mtu akitamani kazi ya uaskofu awe ni mtu wa mke mmoja, lakini kanisa la watu waliookoka ambao walikuwa wanaongoza kina Paulo, it was polygamist. Umeona? Iko hivyo. So kwa nini awaambie anayemwacha mke wake? Kwa sababu these people, pamoja na kwamba were polygamist, kutokana na tamaa walikuwa wanasema unaweza kuoa na kuacha for any and every reason. Kwamba kwa hiyo walikuwa tayari na wake zake watatu au ana wake zake wanne, anamchukua na mke mwingine watano, anamuoa kidogo, anakaa kaa naye, akimchoka anampa talaka. Anamchukua mwingine, anakaa kaa naye, akimchoka anampa talaka. They were cheating the system. Kwamba si nimemuoa, kwa hiyo naweza nikalala naye. Lakini nia sio kukaa naye, ni kumtaliki akishamchoka for any and every reason, kama walivyomwambia Yesu. Yesu akasema sasa ukifanya hivyo, ukimuoa halafu ukamuacha, unamfanya kuwa mzinzi.
Yeah.
Kwa sababu mwanamke aliyeachwa akiolewa anazini. Kwa hiyo basi na wewe unakuwa mzinzi, kwa sababu nia ya kumuoa haikuwa kumpenda na kukaa naye. Kwa hiyo kwa sababu umemfanya yeye kuwa mzinzi, na wewe umekuwa ni mzinzi. Pamoja na kwamba, si kama unanielewa.
Yes.
They were trying to cheat the system. They were trying to game the system. Kwa hiyo Yesu akaja kuweka namna fulani. Akasema lakini hata hiyo ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Tuko pamoja?
Amen.
Wanafunzi wa Yesu wakamwambia kwamba kama ni mambo yako hivyo kuhusu mambo ya kuoa, basi ni afadhali kuto kuoa. Walikuwa wanaona how difficult it was kuingia kwenye marriage. Kwa nini nimelisoma hili andiko kwenu leo? Ni kwa sababu kuna namna fulani ni kama tumechukulia mahusiano ya kwenye ndoa very cheaply. Tumeyachukulia kwa bei rahisi mno. Ndio maana Yesu akaja akayawekea uzito mpaka wanafunzi wakaona ni afadhali kuto kuoa. Na kwa sababu hiyo Paulo hakuoa kabisa. Hatuoi ili kuacha. Lakini Biblia inasema kama kumekuwa kuna uasherati kwa mwanamke, unaruhusiwa kumwacha. Because that changes the energy in the family. Na mwanamke yoyote unakuta most men anaweza akachepuka, lakini heshima kwa mke wake ikaendelea pale pale. But that's impossible for a woman. Mwanamke akianza kutoka nje, kitu cha kwanza ni dharau kwa mume wake. That is number one.
Yeah.
Because they were not designed for it. Men were designed to have multiple women. Ndio design ilivyokuwa. Ndio maana walikuwaga hivyo kwenye Agano la Kale. Na ndio maana anaweza akawapenda wote bila kumdharau mmoja. Lakini mke akianza kutoka nje, kitu cha kwanza, ishara ya kwanza utagundua ni dharau kwa mme wake. Why? Because she's receiving a different energy. Waingereza wana msemo that if your dog begins to bark at you, someone else is feeding it. Kwamba mke wako, mbwa wako akianza kukubwekea, kuna mtu anamlisha. The same way, mke wako akianza kukudharau, kuna mtu mwingine ana inject energy yake pale. So now you know. Kuna vitu vya kuviangalia kabla ya kufika kwenye hatua ya kuingia kwenye ndoa.
Na kuna namna ambavyo mnatakiwa kusolve issues zenu as they arise. Msitafutiane sababu, Doreen. Unajua unatafuta sababu ya kuudhika na mwenzio. Hajakuudhi lakini unamtafutia sababu. Kwa hiyo akisema kwamba leo umependeza, ina maana jana sikupendeza. Hapana, ni leo tu amekwambia umependeza. Yaani kuna ile kutafutiana. Mmewahi kuona watu ambao wanakutafutia sababu? Baba yangu aliwahi kunisimulia nilivyokuwa mdogo hadithi fulani, nadhani nilikuwa niko sijui darasa ngapi. Akasema kulikuwa kuna fisi na mwanambuzi. Fisi amekwenda kunywa maji mtoni, maji yanapita kule, maji yanakokwenda kuna kambuzi kako kule na kenyewe kanakunywa maji. Fisi akatamani kula kale kambuzi, akamwambia wewe unanichafulia maji. Yule mbuzi akasema mbona maji yanatoka huko kwako yanakuja huku kwangu, na kuchafuliaje? Fisi akasema jana ulinichafulia maji, kama sio wewe ni baba yako. Yaani anamtafutia sababu. Akasema kama wewe sio wewe ni baba yako, mnafanana nyie wote, jana ulinichafulia maji. Anamtafutia sababu amle. Kwenye ndoa unaweza kukuta mnatafutiana sababu ili mpishane, mnatafutiana sababu ili mkosane. Ukiona unamtafutia mwenzako sababu ambazo hazipo, ujue kwamba you are demon possessed. Hebu kila mmoja ajifanyie assessment pale ulipo. Je, ninamtafutia mwenzangu nongwa? Ninamtafutia mwenzangu sababu? Ninataka nimchafulie namna fulani jina, labda aonekane hivi, wakati nikitafuta pale hakuna kitu kinachoonekana. Ujue there's something, there's a spirit ambayo imeingia, it is trying to pull you apart. Always kila mmoja you must audit yourself. Hiki ninachokisema ni cha kweli? Hiki ninachokisema ni cha halali? Na kama ni cha halali, how should I solve it? Na kama sio cha kweli, where did it come from? Hallelujah.
Amen.
Ndoa ni njema sana. Hakuna kitu Mungu amekiumba kama ndoa. Ndio maana ni institution inayowindwa kuliko kitu kingine chochote kwenye kanisa.
Yes.
Kwa sababu ndoa ikiharibika na ndoa isipokaa sawa, everything stops there. Everything stops there. Hallelujah.
Amen.
Tuna vijana wengi na mabinti wengi mko hapa. Ninatamani sana katika huu ulimwengu wenye giza, huu ulimwengu mwovu ambao upo sasa hivi, tuweze kumtengenezea Mungu ndoa zilizo imara katikati yetu, ili tuweze kulifanya imara agano. Ndoa zetu zinavyopigwa hapa, walakini unawekwa kwenye agano tuliloliamini. Unaweza ukadhani kwamba ni nyie tu mnatafutwa, kumbe ni the message that you are carrying. It's not you. It is the message. It is always the message. Na ngojeni niwaambie, likitokea la kutokea, vimeparaganyika vilivyoparaganyika, baadaye after 6 months mtu akaja kukuhoji kwamba kwani what happened, ukaachana na Doreen, what happened? You have nothing you can say, kwa sababu there's nothing cha kushikika. Wakimuuliza huyu naye hana cha kushikika, but the effect, it's done. Kimeharibika. It is gone forever. Lakini vile vile ninatamani tuwe na ndoa ambazo ziko hai. Kwenye makanisa kama nilivyosema wiki iliyopita, half the marriages are dead. Hakuna communication kati ya mume na mke. Half the marriages are dead. There's no communication. There's no sex. You cannot pray together. Half the marriages are dead. And the church cannot be alive with dead marriages. Naomba usimame pale ulipo. Mmenisikia watu wa Mungu? Naomba mniangalie. Najua sijahubiri kuhusu prosperity, kuhusu mtafanikiwa, mtapata hela. Hivyo vitu nilishawatabiria vipo. Hivyo ni vya kwenu, pesa, mafanikio, promotion, whatever you want, it is there. Kwa hiyo leo sizungumzi huko. Nimezungumza hii kwa sababu this is the thing that is killing. And it is designed to destroy and kill. Pay attention to this. Mnaokwenda kuingia kwenye ndoa, sasa mnajua jinsi ya kuanza kuomba. Unajua kuomba mume wa namna gani? Unajua kuomba mke wa namna gani? Na unajua wewe mwenyewe ukawe mke wa namna gani, Sara?
Unajua wewe mwenyewe ukawe mume wa namna gani. Haleluya, haleluya. Do not entertain cheap relationships. Hata humu ndani ya kanisa, boyfriends and girlfriends, acheni hiyo kitu. Inafanya mioyo yenu inazoea kuachika. Leo umemdandia huyu mnaachana, kesho umedandia yule unaachana. Hebu mwambie Mungu, nipe mtu ambaye ni permanent, mwenye nia ya kunioa, ambaye from day one nitakwenda kumtambulisha kwa wachungaji na ataridhia nikamtambulisha kwa wachungaji kwamba kaka fulani anataka tuanze kudate, na mimi kwa sababu ninaona ninampenda, naomba tuanze dating. Tuanze dating, tutaanza kumuomba Mungu kuhusu hii relationship. And then ile dating ambayo inafahamika na wazazi wako, inafahamika na wachungaji wako, ikifika sehemu inageuka kuwa uchumba, ina mature into full blown uchumba ambao vinafahamika. Lakini vitu vya vichochoroni huko ndio vinatengeneza mauchungu, na hivyo unakuta worship team zinavurugika kwa sababu ya relationships. Hata sisi worship team yetu hapa huko nyuma imepigwa sana kwa sababu ya relationships. Huyu anaanza na huyu, anakula chips na huyu, alafu anakuja anaachwa na huyu, anamkuta yuko na yule, alafu anapewa microphone Jumapili inayokuja aongoze. Hawezi kuongoza. Obviously ataongoza uchungu, na atasema kanisa halina Mungu. Kumbe yeye mwenyewe ameshindwa kuwa na discernment. Kwa hiyo masuala ya boyfriends and girlfriends kwenye hili kanisa no, yanatuharibia kazi. Neema ya Mungu haiko hivyo. Mzee wa kanisa, haiko hivyo. Hakuna boyfriends and girlfriends hapa. Kuna watu ambao wanaliambia kanisa, nina nia na huyu binti, nina nia na huyu kaka, tunaomba turuhusiwe kuanza kufahamiana. Mkitukuta Mlimani City tunakunywa kahawa, mjue ni kwa ajili ya hilo. Wekeni mambo yenu peupe ili kanisa liweze kupona. Na binti, ukipewa lifti na mtu usimchukulie kama ndo mchumba wako kama hajakutamkia. Pengine anapenda tu kukupaga lifti, anapenda stori zako. Umechangamka, unaongea siasa, unaongea vitu fulani, mtu tu anapenda. Kwa hiyo kila Jumapili anapoondoka hapa anasema, "Aisee, unarudi nyumbani," anakupa lift. Kwa hiyo wewe unajua ndio tayari umekuwa mke. No. Unakuta siku nyingine kampa lift mtu mwingine, unamdunia Sara. Kwa nini Sara amekaa kwenye kiti changu? Kwa nini amekaa mbele? Anakaa mbele kwenye magari ya watu, hajui ni magari ya watu. Hapana, ni la kwako. Hebu sema compassion. Sema tena compassion. Sema tena compassion. People, be compassionate with one another. Hata tu ukiacha tu kupendana, have compassion. Unapokuwa na mke wako, unapokuwa na mke wako, be compassionate. It doesn't matter what, but be compassionate. Unapokuwa na mume wako, have compassion. Ni mtu ana moyo, naye ni mtoto wa mtu, naye ni mwana wa Mungu. Compassion. Compassion will always cause you to act right towards that person. Unapomhurumia mtu, unapokuwa na huruma na mtu, inakusababisha kuact right. Kuwa tu na huruma kama mtu, usimtese kwa muda mrefu, mateso ya namna yoyote yale, kama ni unampiga, kama ni unamsema, kama unamtukana, kama unafanya nini, usimweke kwenye hali ya muda mrefu ambayo unaona it is killing that person, it is killing the fire in them. Have compassion. Kwa sababu wewe ukiacha tu kwamba ni mke umeokoka, ukiacha tu kwamba wewe ni mume umeokoka, you are supposed to be compassionate. So lazima uwe na compassion na queen, kwamba huyu mwanamke nimempitisha mno, imetosha machozi yake. Queen, lazima uwe na compassion na source, kwamba huyu mwanaume nimempitisha mno, nimemsema mno, labda nimemtukana mno. Hatujui, inawezekana hata kumpiga unampiga.
At some point compassion lazima ije kwamba this is a human being. Hata kama sio my lover, usipomchukulia tu hata kama ni my lover, no, a human being. A human being. Treat him right. Treat her right. Because she is human. And because God created her wonderfully and faithfully. Mnavyoingia kwenye ndoa, ndoa ndio sehemu ambayo Mungu amekupa kupractice msamaha na kupractice unyenyekevu. Hakuna sehemu, Rebecca, hakuna mtu anaweza kukuudhi kuliko huyo uliyekaa naye hapo. Mimi hata nikuudhi vipi siwezi kufikia viwango vyake, sababu yeye ni wa ndani. Pesa anaweza kukufanya ukaona kumbe it is possible to kill. Very possible. Na nielewa eh? Unajua hata kwa sheria ya Tanzania mtu ukiua kuna hukumu ya aina moja, umefanya mauaji. Lakini ukimfumania mke wako halafu ukamuua mtu mle ndani, hukumu inayotolewa vile vile ni tofauti. They are not the same kisheria kabisa Tanzania, kwa sababu sheria imechukulia kwamba ni wivu wa mapenzi, hukumu yake inakuwa ni ndogo, kwamba ulitokea ukapanic ukanyonga. Yaani ulimtokea hey, ukapanic ukamnyonga mtu, ni tofauti na umeenda tu ukamnyonga mtu. Maana yake nini? Wanajua kwamba hiki kitu kinaumiza kuliko vitu vingine vyote. And therefore you must be compassionate. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hebu nataka tufanye kitu. I want us to pray. Nataka tushikane watu kama wanne wanne, na tunakwenda kumuita Mungu kwa ajili ya hili kanisa. Naomba Henry uje uongoze haya maombi. Nitatoa maelekezo. I want us to pray for all the relationships katika hili kanisa, zilizopo na zinazokuja. Nataka Mungu alete uponyaji kwenye mioyo ya watu. Nataka Mungu alete kupondeka kwenye mioyo ya watu. Nataka Mungu atupatie NTM ndoa zilizo njema na zilizo imara. Kwa wale watakaoingia kwenye ndoa, Mungu awaimarishe katika tendo, awaimarishe katika neno, awaimarishe katika spirit, awaimarishe katika finances. Maeneo yote ambayo shetani ametarget kupiga ndoa, finances, tendo la ndoa, communication, maeneo hayo yote, I want us to deny them entry in the name of Jesus. Nataka tuyakatalie hayo maeneo kwamba haiwezekani yakaingia katikati yetu, na kama yameweza kupenyeza ndani yetu somehow somewhere, ile grip ya shetani ishindwe kuendelea kunyonga marriages zilizopo, ishindwe kuendelea kunyonga mahusiano yaliyopo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Njoo pastor. Haleluya. Haleluya. Wakati pastor anaomba, nataka na wewe uombe, na nataka uombe kwa maneno. Kama uko kwenye ndoa, hebu anza kuitamkia ndoa yako kwamba hii ni ndoa ya Mungu, ilianzishwa na Kristo. Ndoa yangu imejaa compassion, ndoa yangu imejaa love, ndoa yangu imejaa openness, ndoa yangu imejaa communication, ndoa yangu haipokei maneno kutoka nje, ndoa yangu haitetereki, ndoa yangu ni imara. I want you to pronounce kwa maneno yako kwamba mme wangu ni bora, mke wangu ni bora. I want you to pronounce in the name of Jesus. Create kwa maneno kile unachotaka kionekane kwenye mahusiano yako. Haleluya. Mtu anakula tunda la kinywa chake. Mtu anakula tunda la kinywa chake, na tunakwenda kulizaa tunda hilo hapa siku hii ya leo. Yoyote yule ulioko hapa, haijalishi umeoa wala kuolewa, you have something to pronounce about your relationships. Una kitu cha kutamka kuhusu relationships zako. Amen.